Habari mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka kanda ya Ziwa, makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Ukisikia sauti hii sio sauti ya mtu mwingine, ni sauti ya Dr. Flora Godwin Lauwo ambaye ninapenda tuzo niliyopewa na Dina Marious inayosema mbeleko ya jamii. Napenda kweli kujiita mbeleko ya jamii. Nimekuwa nikifanya kazi za jamii miaka mingi nikiwa niko kanda ya Ziwa, japo ninafanya kazi Tanzania nzima pale ambapo uwezo wangu unanifikisha. Leo nimekutana na kitu ambacho kinaniumiza sana, nimeshindwa hata kufanya kazi vizuri siku ya leo kutokana na hiki ambacho nimekipata. Ninaomba tushirikiane kumsaidia kijana Zuberi Omari Salum ambaye ana miaka 28 aliyepata ajali mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 28 akiwa anatokea Longido, na alipata ajali akiwa kwenye gari ya Noah, gari ya abiria. Aliumia vibaya na alipoteza fahamu, ndugu zake walikimbizana naye, alipelekwa hospitali ya Mount Meru, lakini Mount Meru walimpa referral ya kwenda hospitali ya Muhimbili. Alipokwenda hospitali ya Muhimbili alifanyiwa matibabu pale, aliwekewa vyuma kichwani. Wakati nimeongea naye ameniambia kwamba dada, hakuna maumivu niliwahi kuyapata kama maumivu wakati nimewekewa vile vyuma ambavyo nilikaa navyo miezi 6 kichwani. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu asiniue, kwa nini Mungu ameniacha, kwa nini Mwenyezi Mungu ameniacha. Lakini anasema ndugu zake na marafiki zake na jamaa zake wakawa wanamwombea dua na kumfanyia counseling ambayo aliendelea kumuomba Mungu aendelee kumponya na aweze kusimama tena. Kijana Zuberi alikaa pale KCMC na baadaye aliomba kuruhusiwa ili aweze kurudi nyumbani. Kama ni mazoezi basi akafanye mazoezi akiwa nyumbani. Basi aliruhusiwa akarudi nyumbani Arusha na aliendelea kufanya mazoezi. Lakini wakati anaendelea kufanya mazoezi hali ya maisha ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo akawa hapati, mara nyingine wanashinda njaa, wanalala njaa, na yeye ni mgonjwa, hawapati matibabu, akawa anapata vidonda baadhi ya sehemu zake za mwili. Kwa hiyo akawa anateseka kwa namna moja ama nyingine. Anasema aliteseka sana mpaka akawa anamuomba Mungu kwa nini asimchukue tu akaondokana na mateso ambayo alikuwa anayapata. Haya yote nilikuwa naongea naye na nilikuwa naongea pia na kaka yake au ndugu yake anaitwa Ramso ambaye wanaishi pamoja kule Arusha. Kijana Zuberi anasema kuna siku moja baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali ya KCMC kule Moshi, akiwa anatakiwa kuondoka, walikosa hela ya kulipia bili. Kwa hiyo aliendelea kukaa pale hospitali, ndugu zake wakauza vitu vyake, lakini waliuza pia baadhi ya vitu vya jamaa na marafiki ili kuchanga hela ya kuweza kumtoa pale KCMC arudi nyumbani. Baadaye walipopata hela kabla hawajaenda kumchukua, anasema kwa sababu hawezi chochote zaidi ya kinachofanya kazi ni kichwa tu, hawezi kujigusa sehemu yoyote. Alichoniumiza, nimeongea naye akawa analia, akaniambia dada yangu Flora, wakati niko nasubiri ndugu zangu watafute hela, siku moja nililiwa panya miguu na mikono, na panya nilikuwa namuona kabisa, panya watatu walikuwa wananila kwenye miguu, kwenye vidole, na waona, lakini nikawa siwezi kuwafukuza. Hii ndipo nilipojua kabisa kwamba sasa hivi yule Zuberi Omari Salum amekuwa mtu ambaye amekufa nusu. Anasema alikata tamaa kabisa, lakini bado aliendelea kusali na kuomba. Pia anasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafunga na kusali, lakini sasa hivi ameishia kulala kitandani kwa sababu hawezi kufanya chochote. Zuberi anatakiwa kwenda kutibiwa, kupata matibabu kule hospitali ya Moi Dar es Salaam. Anatakiwa awe na zaidi ya shilingi 4,555,000. Anasema hakuna mwingine wa kumsaidia zaidi yangu mimi hapa ninayeongea, pamoja na wewe unayenisikiliza, pamoja na wewe unayeona picha zake hapo kwenye YouTube channel yetu. Ninaomba tuungane kumsaidia Zuberi. Zuberi nimeongea naye sana siku ya leo, nimeamka siwezi kufanya kazi yoyote, nimekuwa nikiomba tu hela kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa jina la Flora_Nitetee namba 2, kwenye YouTube, kwenye Facebook na hata kwenye magrupu ya WhatsApp.
Naomba tuungane, wewe unayefuatilia YouTube channel yetu, una 100, 200, 500, naomba tuungane ili tuweze kumsaidia. Mimi najiita ni daraja tu la kuweza kutafuta kile ambacho nitakipata mpaka nitakapokuwa nimekamilisha shilingi 4,550,000 niweze kukabidhi kwao, ndipo nitakapoweka namba zao za simu ili muweze kuendelea kuwachangia nyingine. Na naweka namba zetu za simu kutokana na changamoto ambazo tumekuwa tukizipata huko nyuma. Tumekuwa tukiweka namba za wahitaji, unakuta mgonjwa amelala kitandani kama ambavyo Zuberi amelala. Kwa hiyo unakuta labda yawezekana ni shangazi, mjomba, nani anamkusanyia zile hela. Kwa hiyo wakati mwingine wanakusanya hela, wanatuambia bado hazijatosha, bado hatujapata, bado hatujapata. Kwa hiyo tunaendelea kuumiza kichwa tukiamini kwamba bado hela hazijatosha. Na hata wengine wamekuwa wakipoteza maisha kabisa kwa sababu wanasema bado hawajapata hela, bado hawajapata hela. Na sisi hatuna access ya kuweza kuingia kwenye mitandao yao au kwenye simu zao kuangalia kama kweli hawajapata hela au kama kweli wamepata hela. Hivyo ndio maana tunakusanya hela kupitia namba zetu za taasisi, namba zetu za simu za ofisi, ili zitakapokuwa zimekamilika hela hizi ambazo zinahitajika tuweze kumsaidia Zuberi aweze kwenda Dar es Salaam akiwa hospitali. Sasa ndipo mtakapoweza kumchangia kupitia namba zao za simu ili aweze kununua matunda, aweze kununua na vitu vingine akiwa tayari yuko kwenye process ya matibabu. Kwenye picha hapo ukimwangalia ni kijana aliyekuwa mzuri sana. Na nimeumia sana kuona mtoto wake jinsi ambavyo anacheza naye, na pia aliniambia na anatamani apate mtu wa kumsaidia mtoto wake, kwa sababu wakati mwingine pia mtoto wake anarudishwa ada, hapati hela ya kumlipia school fees aende shule, na anaona kama Mungu anampa adhabu ambayo inazidi. Alipata mtoto wake mzuri sana wa kike, lakini mtoto ni albino. Anasema ni mtoto anayempenda sana, wala haoni ulemavu wake, na alikuwa amedhamiria kumsaidia kwa nguvu na hali na mali kutokana na afya yake, lakini Mungu leo amemlaza chini. Unatembea, jiulize, ni kwa nguvu ya nani? Je, unaijua kesho yako? Unajua kama utavuka salama? Unajua kesho utaamka ukiwa mzima? Wote tunapanda magari, tunatumia vyombo vya moto. Kila mtu anatumia bila kujua kesho yake. Zuberi alikuwa mzima kabisa, lakini leo amelala, amekata tamaa, anaona ndoto zake zimepotea. Lakini madaktari walimwambia endapo utafanyiwa upasuaji kuna uwezekano wa yeye kurudi. Naomba tuungane. Nina marafiki wengi sana ambao mko kule Oman na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba kama futuru yako au chakula unachokinunua cha kufuturu unanunua cha shilingi 50,000, 20,000. Hebu naomba leo ununue cha shilingi 18,500, alafu shilingi 1,500 mchangie Zuberi. Kama unakula shilingi 10,000, hebu kula shilingi 8,000, 2,000 mchangie Zuberi. Naamini Mwenyezi Mungu atakubariki. Zuberi anasema anatamani kufunga lakini hawezi. Kwa hiyo anaomba wale ambao mnafunga mumuombee dua ili na yeye aweze siku moja kusimama aje afunge kama ambavyo nyie wengine mnafunga. Kuna picha yake hapo, anaonekana amefunga kilemba kichwani, amevaa maski na amekaa sehemu msikitini akiwa na swali kabla hajapata huu ulemavu, hajapata hii ajali. Naomba tuungane Watanzania, wewe ni Mtanzania, uwe ni Mkongo, uwe ni Mnigeria, uwe ni yoyote yule, naomba tuungane tumsaidie Zuberi. Nimeongea sana lakini nina imani kuna neno umeliokota moja au mawili. Hata kama huna uwezo wa kumsaidia Zuberi, naomba tu niambie namba yako ya simu ni kutumia clip za Zuberi uweze kushare kwenye magrupu ulionayo ya WhatsApp, tumsaidie Zuberi kwa pamoja. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya kutoka jijini Mwanza. Sina mengi zaidi ya kukuomba tumsaidie Zuberi. Najua hapa kwenye YouTube channel yetu kuna watu wengi ambao wanatufuatilia. Mungu awabariki sana.